Nshida Online TV leo tunakuletea sehemu ya pili ya mtaalamu ambaye ameweza kututengenezea madini maalumu kwa ajili ya kilimo hai, ambapo madini haya yanaenda kutumika kwenye mazao ya parachichi, mimea mbalimbali ambayo itamsaidia mkulima kuweza kuuza mazao yake ambayo yanasimamia misingi ya kilimo hai. Hii ni Nshida Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu tumsikilize.
Madini haya, madini yote kwanza yamepimwa, yote yamepimwa, ni madini ambayo yana virutubisho ambavyo vinakubalika. Kwa hiyo unachukua hii miamba inakuwa mitano. Hii miamba mitano inasagwa katika kiwango ambacho mzizi unaweza ukala. Manake kama utasaga itakuwa kubwa kidogo, mzizi utashindwa kula. Kwa hiyo mzizi ukishindwa kula, manake ni kwamba hii mbolea haitaweza kufanya kazi vizuri kwa sababu umekosea kusaga. Na ukisaga inakuwa sasa poda kiasi hiki. Unaona? Hii poda hii manake ni kwamba sasa iko tayari kwa ajili ya kuiweka shambani. Lakini ndio haya mawe. Umenielewa sijui? Umenielewa eh? Na ndio maana nikasema kwamba hii ni organic kwa sababu hapa hakuna chochote ambacho kinatoka kiwandani. Si ndio maana yake? Haya ni mawe ambayo yalikuja pamoja na huu udongo. Umeelewa? Lakini kutokana na kazi nyingi, kutokana na mambo mengi ya science, ina maana kuna chemicals nyingi ziliingia kwenye udongo. Kwa hiyo ule udongo ukawa umefanya nini? Haya madini yakawa yameyeyushwa na zile chemical. Kwa hiyo ina maana huu udongo hauna hizo chemical. I mean, hamna hizo mineral, madini sasa hayapo tena, si ndio? Lakini sasa haya madini uweze wewe ukayapata sehemu nyingine yoyote, lazima urudi tena nyuma ujue kwamba haya madini yalitokana na miamba, na kama yalitokana na miamba, ndio miamba pekee inaweza kuletea hayo madini katika ardhi yako ambayo yale madini katika ardhi yako ambayo yale madini yanaweza kawepo pale yakaendeleza kufanya kilimo kikaendelea vizuri cha aina yoyote na wakati wowote, uwe tu na maji. Kwa sababu gani nasema maji? Kwa sababu hii miamba, zile enzi za zamani wakati tunapata vyakula vingi tulikuwa hatujaharibu mazingira. Kwa hiyo mvua ilikuwa inanyesha mara kwa mara. Sasa mazingira tumeharibu, inatakiwa sasa katika wakati wa utumiaji wa hii miamba lazima uhakikishe kwamba mnakuwa na maji ya kutosha ili mizizi yako ipate chakula na iweze kufresh. Kama kuna aina yoyote ya chemical katika mti wako basi uweze kuondoka na the way hii iwe replacement katika huo mti wako au matunda yako. Kwa hiyo matunda yako yatakuwa hayana aina yote ya chemicals kwa sababu tayari imeshanyonya yale maji, yale maji yamefresh. Ina maana ya matunda na mboga mboga hasa za majani hizi zitakuwa ziko vizuri kabisa kwa sababu umeweka nini? Madini. Hujaweka mbolea. Hii sio mbolea. Hii ukiniambia mbolea mimi sikuelewi, najua hii haya ni madini. Na ukisoma katika hii wanakwambia huu udongo, naona huu udongo wanakwambia ni mchanganyiko wa vipande vidogo vya mwamba na madini. Kwa hiyo haya madini ndiyo ambayo yamekuwa yameharibiwa. Haya madini ndio yameondolewa kutokana na matumizi mbalimbali ya ardhi, yameondolewa kutokana na teknoloji kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana sasa haya madini ndio yalikuwa hamna. Sasa sisi tunachokifanya hapa ni kurudisha haya madini, japo mwamba upo, sababu mwamba ndio bado ni hiyo ardhi, lakini madini haya yameondolewa kutokana na teknoloji, na hizo teknoloji ni kwamba ni chemicals ndio zimeondoa haya madini. Sasa sisi tunachokifanya tuweki mbolea kwenye udongo, tunarudisha haya madini yaliyoondolewa kutokana na kazi nyingi za kisayansi. Unaona? Lakini haya madini ukishayaweka hivi katika mimea yako yanahitaji sana mvua. Mvua ambayo sasa ni maji. Zamani kulikuwa na mazingira kabla hayajaharibika, tulikuwa tunapata mvua nyingi. Sasa hivi mazingira yameharibika. It means visima vya maji mvichimbe kwenye mashamba yenu, kwamba unapojisikia wewe kiu cha maji, basi na madini nayo haya na mimea yako shambani na yenyewe pia ina kiu. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi ujitahidi sana katika kumwagilia ili mimea yako ikae vizuri. Lakini katika haya madini yote kuna kitu muhimu ambacho hakipatikani katika mawe, ni nitrogen gas.
Nitrogen gas haipatikani kwenye mawe. Kwa hiyo mbadala ya nitrogen gas kuna mikojo ya sungura. Huu mkojo wa sungura ni mzuri sana kwa kupata madini, I mean gas ya nitrogen, ambayo ni muhimu sana katika ukuzi wa mazao ya aina mbalimbali. Hii mkojo wa sungura pia unaweza kusaidia kwa kufukuza wadudu na mpaka wengine wanaweza kuwa wanawaua.
Ndio.
Unaua mpaka wadudu. Kwa hiyo sometime mkojo wa sungura nao pia ni muhimu, na hii tunahamasisha sasa hivi kaya na kaya wajaribu kufuga zaidi sungura, tupate tuvune mkojo wake, utatusaidia sana katika kuepusha katika hili janga la kupita, kwa ajili ya kufanya angalau kizazi kimoja kiweze kutumia mkojo, baadaye hata wadudu watapungua. Na hata ukiweka haya madini katika ardhi, wadudu wale watapungua. Sasa hivi wadudu ni wengi kwa sababu hii ardhi iko weak. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ina maana kwa wale ambao mtakuwa na wakulima, mnawaelekeza vizuri kabisa kwamba mkojo wa sungura pia ni mali sana, na mawe ambayo tutakuwa tumeyasaga, tutakuwa tunawaleteni hapa mifuko, mnapeleka shambani mnamwaga, inawasaidia sana. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa. Sasa huu mkojo wa sungura unatumika vipi kwenye
Huu inategemeana na maelekezo ambayo utakuwa umepewa kutokana na kwamba sometime inakuwa ni mbolea huu mkojo wa sungura.
Ndio.
Baada ya muda inaweza kugeuka ikawa ni dawa, huu mkojo wa sungura. Kwa hiyo ina maana itaweza kusaidia kutokana, yani utakapokuwa unahitaji mahitaji yako unapewa jinsi gani ya kutumia, instructions zake jinsi ya kutumia.
Ndio.
Lakini pia hata ukitumia hivi hivi inawezekana ikakusaidia ukashangaa ukipiga inaunguza mazao yote.
Sawa sawa.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo ina instructions zake jinsi ya kutumia
Okay. Kwa hiyo hii mkojo wa sungura utakuwa unapigwa kwenye matawi.
kwenye matawi pamoja,
Yakishawekwa madini, alafu kwenye matawi ndio unapigwa.
unapiga mkojo wa sungura.
Okay.
Itawasaidieni sana. Sasa mpaka hapo utakuwa kwanza uko pure organic.
Okay, na haya madini ina maana kwa mfano kama kuna hili hapa, kuna hili hapa, kuna hili hapa, kuna hili hapa. Haya yote yanachukuliwa na sagwa, alafu ndio unatokea unga huu.
Yanapatikana unga huu.
Kwa hiyo huu unga ndio sisi wakulima wa parachichi ndio tunaenda tunaweka mle kuzunguka
Mnaweka. Ewa. Sasa na hii unachukua tu kilo 2 tu unazungusha kwenye lile shina la parachichi. Kilo 2 tu, kilo 2 unazungusha, inategemea una miti mingapi.
kwenye shina parachichi. Sawa.
Kwa hiyo lakini kilo 2 unazungusha kwenye, lakini unaweka maji. Yaani swala la maji hilo ni la kuwakumbusha sana wakulima kwamba hata kama vipi changeni mnavyoweza, lakini chimbeni visima kwa ajili ya kumwagia maji. Mti nao una act kama binadamu.
Okay.
Yaani ukichukua haya mawe ukayapima, ukajichukua wewe ukajipima, ukachukua udongo ukajipima, virutubisho vya mawe vinafanana sana na virutubisho vya binadamu. Na virutubisho vya binadamu vinafanana sana na virutubisho vya miti. Sababu miti nayo sinakula hii madini haya haya.
Ndio, ndio.
Kwa sababu virutubisho vile vyote na wewe pia unavyo. Na virutubisho hivyo vinapatikana pia kwenye mwamba.
Okay.
Umenielewa? Sasa ina maana sasa hapa ni kwamba tumekamilisha kabisa kwamba alivyovileta hivi ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe ndo amevishusha.
Ah, sawa sawa. Sawa
Hakuna mahesabu ya maprofesa hapa. Umeelewa? Hapa hapo tunamwangalia Mungu kwamba Mungu ulileta nini, tumekosea wapi, tufanye nini.
sawa.
Unaona? Umetuletea udongo na madini, of course madini tumeyamaliza.
Sawa sawa.
Sasa tunachukua tena hayo madini tunarudisha tena kwenye udongo. Lakini ni swala la kimungu zaidi, ile aliko katika masuala ya kisayansi hivi na hivi, hamna atakayeweza kushindana na Mungu.
Okay. Sawa sawa.